Na babake mdogo Abu Talibi, na Abu Talibi alikufa hali ya kuwa ni kafiri. Vijana wasema akaulizwa swali la kizushi na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akamwambia hal nafa'ata Aba Talibin bi shay'in fa innahu kana yahutuka wa yudafi'u anka. Akaulizwa akaambiwa, ewe Mtume, je, umemnufaisha Abu Talibi kwa kitu chochote? Hal nafa'ata Aba Talibin bi shay'in, je, umemnufaisha Abu Talibi kwa kitu chochote? Fa innahu kana yahutuka, yeye alikuwa akikulinda wewe, akikuhifadhi wewe kutokana na mabaya yale ya Makuraishi. Wayudafiu anka, na alikuwa akigombana na watu, akisukumana na watu kwa ajili yako wewe. Je, umemnufaisha kwa chochote? Mapenzi yake yote yale aliyoyafanya, kheri zake zote zile alizozifanya, je, umemnufaisha kwa chochote? Na akasema naam, wajadtuhu fi ghamaratin minan nari fa akhrajtuhu ila dahdahin minha, asema mimi wema niliyomfanyia babangu mdogo, si hapa duniani, huko akhera, achilia mbali hapa duniani, huko akhera nilimkuta chini motoni, nikenda nikamtoa nikamweka pembezoni. Na yeye katika riwaya nyingine ambiwa yeye ndiyo mtu mwenye adhabu nyepesi kuliko watu wote. Hadithi sahihi. Ni kwa nini mtume kafanya hivi pamoja kafa kafiri? Ni kwa sababu ya kuulipa wema na mapenzi yaliyoonyeshwa na babake mdogo. Lakini mtume huyu huyu alifuata Al-Abbas akamwambia, mzee wetu Abu Talibi hana kitu na ana watoto wengi. Sasa sisi katulea, katusaidia, tunaonaje tukamsaidia ule ulezi? Wakakubaliana, wakaenda na mtume. Al-Abbasi akaenda akamchukua Fadhilu ibnu Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali. Mtume akamlea Ali na akamwozesha mwanawe kulipa wema aliyofanyiwa na babake mdogo. Leo si tuko hivyo? We mtowe mtu huko ndani ndani huko Iringa, mlete hapa, mwambie ndugu yangu, wewe njoo hapa, wewe unapiga adhana vizuri, sauti yako nzuri, mfundishe adhana, uweke hapo msikitini, ndugu yako kabisa. Huyo sasa ndio atakayejenga makundi ili wewe upate kuchukiwa pale msikitini. Si ndio tabia tuliyokuwa nayo hiyo? Tena maasafi shadid, mara nyingine ni ndugu yako wa damu anajenga masala kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudini katika kitabu cha Allah, tusiwe mafatani, tusiwe watu wenye kuchukiana ovyo ovyo, tuwe ni watu wenye kupendana. Tusipoteze usingizi tukamaliza usingizi kwa muda, alafu ikawa yale tunayoyasadiki ni hapa mdomoni tu, lakini moyoni hayajakita. Lazima jambo likukite moyoni. Uwe ni mtu mwenye kumpenda Muislamu mwenzako, uwe ni mtu mwenye kumpenda ndugu yako, na ukishapendwa wewe uliyependwa urudishe wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Na ukihilifu ule wema uliofanyiwa ukafanya uovu utalipwa, kama si hapa duniani. Ukilipwa hapa duniani itakuwa ni vizuri, maana pengine ukapata mazingatio ukaleta tauba, lakini Mwenyezi Mungu akakuacha tu ukafanya mambo yako ukenda ukalipwa uko akhera, itakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo mada yangu, mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupeleke katika kupendana sisi kwa sisi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Wengi wetu tunachukuliwa na watu humu, ndugu zetu. Mtu unaweka dukani, wamfungulia biashara, wamweka dukani, Lakini duka lile lile akapata mtaji, basi adui wa kwanza atakayemjenga ni yule aliyemleta mjini na kumsaidia. Nyinyi ni mashahidi, haya yanatuka katika maisha yetu, lakini majambo haya Mungu hayaridhii, japo wenyewe tunaona kwamba ndio ujanja wa maisha, lakini Mwenyezi Mungu hayuko pamoja na sisi katika haya, kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndio aliyeteremshiwa Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nisitoa.